Kuna hii video Harmonize akimfanyia massage ya mguu Kajala Masanja, alafu Harmonize akawa anaongea kwamba hawezi kumfanyia hiki ambacho anamfanyia Kajala Masanja mwanamke yoyote yule duniani. Harmonize bwana. Sasa Kajala Masanja baada ya kusikia hiyo kauli ya Harmonize kwamba eti hawezi kumfanyia hiki ambacho anamfanyia Kajala Masanja mwanamke yoyote yule mwingine duniani, Kajala Masanja alicheka kweli kweli. Kajala Masanja alicheka kweli kweli na kusema hebu niache bwana, kwa sababu anajua kabisa kuwa huyu jamaa ananipanga ni muongo. Unajua zile kudai kuwa hawezi kufanya hiki ambacho anamfanyia Kajala Masanja mwanamke yoyote mwingine duniani.
And I'll never do this to any woman in the world.
We! Ah, mpaka nimecheka kwa.
And I'll never do this to any woman in the world.
We! Ah, mpaka nimecheka kwa.
And I'll never do this to any woman in the world.
We! Ah, mpaka nimecheka kwa.
Sasa baada ya kuwa bwana hii video imepostiwa hapa, maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu anasema Mungu nione na mimi, Mungu tafadhali naomba nione na mimi. Huyu akaja akasema Mungu niliomba na mie nipate wangu, sawa umenipa ila kwamba anaamri jamani, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Anaamri, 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 yani maana yake ni mkali au ana vitu vya amri, anaamrisha amrisha sana, au sio? Huyu akaja akasema na mimi nipate wa kunifanyia hivi jamani. Anasema kwa leo tu jamani, kwa leo tu. So leo by the way ni siku ya Valentine. So huyu hapa anasema anaomba Mungu naye apate wa kumfanyia hiki ambacho Harmonize anamfanyia Kajala Masanja japo kwa leo tu, alafu aachane ama. Huyu akaja akasema kwamba unataka kwa leo tu dia, au unahitaji mumeo ambaye atakuwa anakufanyia hivyo kila siku? Akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba leo tu mume hapana, muda bado. So huyu hapa yeye anataka wa kumfanyia kwa leo tu. Anasema hataki mume kwa sababu muda yeye anaona bado wa kuingia kwenye mambo ya ndoa na vitu kama hivyo. So anataka kwa leo tu. Haya. Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema Kajala anaenjoy sana akiwa na Harmonize. Harmonize anaenjoy sana akiwa na Kajala. Hawa watu wanapendana kweli jamani. Hawa watu wanapendana kweli jamani. Akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema leo tutaona mambo mengi. Haya, huyu akaja akasema sisi mayatima wa mapenzi tujuane hapa jamani. Mbona miguu kama ya Sara Mzungu? Au alikuwa anaoneshwa hadi kwamba au alikuwa anashosheshwa hadi vyombo kaka yetu, au alikuwa ameandika anasheshwa au anaocheshwa, anaosheshwa. Haya bwana, Kiswahili kingine jamani kigumu, eti anaoseshwa vyombo kaka yetu. Haya, huyu akaja akasema kwamba kupendana mpaka kupendana ni raha sana jamani. Akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema kwamba ila kidore, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Vidole vimefanyaje tena jamani? Huyu akaja akasema umekiona eh? Huyu akasema pia kwamba kama tangawizi. Huyu akasema kwamba hawezi kuwa mkamilifu kwa kila kitu. Hawezi kuwa mkamilifu kwa kila kitu. So watu wanasema kwamba vidole vya Kajala Masanja haviko sawa. Haviko poa. Haya, ni kama ambavyo vidole vya mwanadada nani yule Sanchoka Suraya. Mara nyingi bwana unakuta anaziba miguu yake haionekani vizuri kwa sababu vidole vyake kidogo watu walivisema sana. Kuna kipindi aliviposti vikaonekana kama tangawizi si tangawizi. Ovyo ovyo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kuna kitu hakipo sawa. Kajala Masanja ana rangi ya uzungu au mimi ndo sielewi.
Huyu akaja akasema kwamba ni yeye na hicho kimsaraba, kwa sababu kwamba watu wanahudumia ngozi zao bwana, fanya mchezo nini. Kwa hiyo nataka kusema Harmonize anamsaliti Kajala. Huyu akaja akasema kweli kabisa ise, kweli kabisa watu wanahudumia ngozi. So watu wanasema kuwa watu wanahudumia ngozi zao, ndio maana Kajala Masanja ana rangi kama ya mzungu. Ana rangi kama ya mzungu. Kwa sababu kwamba au mimi nimeletwa kuwa mfano kwenye mapenzi nini? Au mimi nimeletwa kuwa mfano kwenye mapenzi nini? Kaweka emoji za ku lia. Watu wanateseka bwana na mapenzi, hawapati wenza wao wale ambao unajua zile. Huyu akaja akasema kuwa vidole ka virungu vya bendi ya polisi, vidole ka virungu vya bendi ya polisi. Huyu akasema kwamba nilijua nimeona peke yangu wi, kwa sababu kwamba hata hivyo umeona peke yako, mimi sijasema kitu, tajiri hasemwi bwana ujue. Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema nyie mkiachana tena tunawachapa, tutawachapa. The real definition of love. Hapo ndo nimeelewa sasa hiyo verse ya kwanza ilikuwa ni ya nini. Huyu akasema kwamba when time is right, the Lord will make it happen. When the time is right, the Lord will make it happen. Huyu akaja akasema hii ya sasa haina comeback. My favorite couple, nawapenda sana. Da, anasema umekuwa mtoto tena dada yetu. Umekuwa kama wewe ndo mdogo wake Paula. Mimi nikisimama na Kajala Masanja mimi ndo naonekana ajuza walai. Udongo wa mama Paula ni kiboko. Huyu akaja akasema twende gym au tufanyeje? Huyu akaja akasema badilika maisha yako utakuwa kama Kajala. Kwa sababu kwamba gym mimi nilishindwa ndugu yangu. Huyu akasema kwamba tupe mbinu maana hii ni mbaya. Huyu akaja akasema twende gym tu sasa, huyu ni binti katuzi, huyu ni binti kunizidi mimi. Huyu akaja akasema kwamba nacheka kama mazuri lakini issue ni deep sana ise. Kajala Masanja anazidi kwamba Kajala Masanja anazidi kutuacha kwenye uzee. Huyu anasema kuwa my favorite person, nawapenda sana jamani, Mungu awaweke. Huyu anasema kama katoto vile cha class 7 jamani, jamaa anatoka na mwanamke mzuri sana jamani, watu wangu wa nguvu nawapenda sana, so beautiful shemshem, my favorite couple in the world. Kichwa cha bro. Huyu akaja akasema Kajala makes Harmonize looks nice. Kwa sababu kwamba Rajabu umetuheshimisha kaka Harmonize. Kajala Masanja always you look so beautiful than yesterday for real.